Yeah, mambo vipi washikaji zetu, mko fresh kabisa Kinyamwezi. Mimi ni Nyika the Great One na hii ni M-Media na nipo na mzee wangu hapa Hamisi BSS. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Umepoa kwanza Kinyamwezi.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Nani huwa anahusika kwenye kukuvalisha au mwenyewe tu?
Ah, mimi mwenyewe tu.
Au sio?
Eh, bwana.
Okay, mashabiki wa Hamisi BSS wamekuwa wana comment nyingi sana, wana miss Hamisi BSS, hamna zile back to back nyimbo za kutoa nyimbo back to back zile, najua unaelewa mwenyewe. Shida nini kwanza kwa Hamisi BSS, ni fedha au nini?
Cha kwanza ulichokisema hicho kwenye fedha ni kweli, kwa sababu unajua sisi wengine ni wasanii wachanga, kwa hiyo hatuna ule uwezo wa kusema tuwe na fedha za kila siku kuingia studio, aidha za fedha kila siku kurekodi video na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unakuta sisi wengine ambao tunapambana, kwa sababu nikisema sisi maanake kuna Hamisi na kuna wengine ambao sasa hivi wananitazama wako mtaani maanake. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kutoa nyimbo kila siku kwa sababu ya hizo fedha. Na fedha maanake kuna wengine wanaopata nafasi ya kuwa na management ambazo zinawekeza fedha, lakini pia kuna wengine wanakuwa na wadhamini. Sio management, lakini unapata watu ambao wanakufanyaje, wanakusupport, au wewe mwenyewe binafsi unakuwa na fedha. Kwa hiyo hizo ndo changamoto mojawapo. Yes.
Kuna shida moja ambayo wasanii waga wanapitiaga, unakuta akishatoka BSS anaondoka na jina kubwa sana. Sasa lile jina sasa ukishatoka BSS kuli maintain kimtaani mtaani, wewe ilikupa changamoto gani baada ya kutoka BSS? Ushapata jina, platforms zishakuona, vyombo vya habari vimekuona, watu washakupokea mtaani. Wewe uli maintain vipi brand yako ku make sure kwamba jina lako lisiishie BSS, mtaani uzidi kuweka back to back nyimbo za mara kwa mara, vitu kama hivyo? Wewe uli maintain vipi bwana?
Cha kwanza watu wanabidi wawe na uelewa. BSS ama Bongo Star Search si sehemu ya kusema ya kama record label, mfano kama label tunazozifahamu. BSS kazi yao ni kuinua vipaji na kuonesha watu jamani, duniani kuna huyu, kuna M Media, kuna nani, kuna nani na mambo mengine kama hayo. Lakini la pili, jukumu lao wao kukutangaza. Ukishakutangaza wewe ndio utaona kwamba nipambanie au niache. La tatu, watu wasizani kama watu wanapataga hela kihivyo. Yani watu wasidhani kama hela zinapatikana kihivyo kama wao wanavyodhani. Ikumbukwe kwamba mimi sikuwa mshindi, mimi nilikuwa mtu wa sita. Kwa hiyo kwa watu wanaoshinda inakuwaje baada ya kutoka waendelee ama wanaendelea? Nadhani washindani ama washindi wanajua zaidi, lakini mimi binafsi sikuwa mshindi wa kwanza ama wa pili ama aidha wa tatu. Kwa hiyo kumaintain jina pia mtaani sio kitu rahisi, kwa sababu ni mambo kama hayo, kutoa nyimbo inabidi uonekane, kama leo kupata nafasi katika media tunazungumza, kwa sababu vijana mtaani kwa wako wengi sana ambao wanatafuta nafasi za kuonekana tu hata kwenye namna hii mara moja, lakini sisi wadogo na wachache tunapata nafasi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Hamisi BSS ana management inayomsimamia kazi zake?
Hapana, mimi sina management na sijapata nafasi na ama sijapata bahati. Na hata ikitokea siwezi kukataa kama itakuwa ni nzuri kwangu. Yeah.
Wewe unafikiri ni sababu ipi ambayo inafanya wewe una kipaji by the way, mwenyewe unajijua na umepaka umefanikiwa kupita BSS, ni kwamba una talent kubwa sana. Ni shida ipi? Ni management hazikuoni au matajiri hawakuoni wawekeze kwako, au wewe unaona shida ni ipi mpaka leo Hamisi BSS ana management?
Mabosi wengi katika swala la muziki, kwanza mabosi wengi siku hizi wamekuwa na elimu ya muziki, hiyo moja. Lakini la pili pia wasanii wengi wamekuwa hawana elimu ya muziki. Hapo nielewe, mabosi na management zimekuwa zina elimu ya muziki, lakini hawa wasanii wengi hatuna elimu ya muziki. Unakuta msanii anasaidiwa mwezi miwili miezi mitatu, anasema anadhulumiwa naye anadai haki yake, umeona bwana ataka kujitoa sehemu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaleta mkanganyiko kwa matajiri au kwa mabosi, kwamba anaona kwamba sasa hivi kuwekeza kwenye muziki ni ngumu, bora afanye biashara zake zingine. Sasa unakuta wasanii wengi kwa kipindi hiki au kwa miaka hii hawana management. Wengi, huenda wengine tu hawasemi, lakini wengi sana, kwa sababu hata hao mabosi wengi wa siku hizi hawataki kujirudia mambo ambayo yamewakuta kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi sijutii na namshukuru Mwenyezi Mungu, na labda niseme kitu kimoja. Wasanii wengi kibongo bongo wanakata tamaa endapo anaona kama hajapata management, anasema na mimi sitoi nyimbo, nasubiri mameneja watokee au watu wa kuweka fedha. Lakini ikumbukwe mimi kama video zangu hata kama zikiwa za aina gani na shoot mwenyewe, kama studio naongea na kina Jdrama na tusupport na watu wengine, umeona. Kwa hiyo mimi kutokuwa na management au kukosa management sio swala la ajabu sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekosa. Yes.
Kuna kipindi fulani hivi hapa nyuma nyuma niliona kuna Bendi moja ya taarabu ilikutafuta ukawa unafanya nao kazi. Ile ni kwamba walikuchukua kama kukumeneja au ni kifamilia tu walisema ngoja mdogo wetu ana kipaji tumsupport?
Ile ni bendi ya Thabiti Abdul inaitwa Wakali Wao. Mimi nimewahi kuimba nyimbo kama tatu ama mbili na zingine ambazo bado hazijatoka. Ni brother ambaye aliniona kwenye uimbaji wangu wa Bongo Flava akasema wewe una kitu. Na ndio maana hata ukiangalia zile nyimbo hazijapandishwa kwenye chaneli zangu mimi. Na mimi namkubali Thabiti Abdul na napenda aina hiyo ya muziki. Kwa hiyo tukafanya, lakini sio management kwa sababu wao pia wana shughuli zao ambazo wanaendelea nazo na mimi pia na shughuli zangu. Yes.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao unatamani wa support kazi zako na wanakupataje endapo mtu akitaka kukumeneja Hamisi BSS, process zipi apitie au afanyeje?
Mimi naona ni kwanza nawashukuru sana kwa watu kupata nafasi hii kunitazama na kunisikiliza kwenye media. Lakini la pili, mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutufanya tuendelee kuwa hai na wazima. Watu waendelee kumsupport Hamisi BSS. Nimetoa wimbo wangu mpya unaitwa Basi, nitaka kusahau. Unaitwa Basi. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza na kunifuatilia kwenye hizo mitandao yote.
Okay, kabla tujafunga sasa, ni msanii gani wa Bongo Flava unatamani ufanye naye kazi? Brother gani kwenye game la Bongo Flava?
Sasa wote, hilo swali kimuuliza msanii yote masema wote.
Kuna yule ambaye ulikuwa unamwangalia back to the days.
Wote. Wote. Mimi natamani kufanya na kila mtu kwa sababu wao wana nafasi kuliko mimi na watakuwa wamenizidi kwa namna fulani. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufanya nao itakuwa jambo jema. Lakini sio kaka tu, hata dada zangu pia walionitangulia. Yes.
Katikati kulikuwa na mkanganyiko wa wasanii pamoja na mabosi zao, sijui kuna masuala ya kuitana chumbani ambao walisema Ibra, lakini pia kuna watu wengi walitoka kwenye lebo. Kuna mnaniliu Mac Voice alitoka kwenye lebo yake ya Rayvanny ile Next Level Music. Hichi kitu ambacho nyinyi kama wasanii wachanga mpo zenu mtaani, nyinyi kinawafundisha kipi? Na najua kinawaogopesha kuna namna, kwa nini mablaza hapo kwenye lebo lakini wanatoka toka. Nyinyi kama wasanii machipukizi mnajifunza kipi au kuna kipi ambacho kinawafundisha kuhusiana na matukio ya wasanii kutoka kwenye lebo zao?
Cha kwanza sasa hapo unajua msanii kuingia kwenye lebo au kuto kuingia ama kuwepo ama kuto kuwepo, kwanza ni makubaliano ya pande mbili. Manake upande wa uongozi na upande wa wasanii. Mimi nadhani ni utoto tu, ni utoto kwa sababu kama wewe unajua una akili timamu na ulienda kukubaliana kwamba bwana mimi naenda media wakanisimamie, vipi tena unataka kujitoa? Na kama unataka kujitoa si lazima mpaka utangaze kwenye mitandao. Nadhani siku hizi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pia vyombo vya sheria vipo, umeona bwana, serikali ipo na iko macho inaona. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye vyombo vya sheria kama mambo yenu yanahitaji sheria, umeona bwana. Lakini pia la pili, inatuogopesha, inaogopesha wasanii wengi kuingia kwenye lebo wakiamini kwamba huenda wasiweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo cha kwanza hapo, watu wanaposaini wenyewe kama ulikuwa na akili timamu wakati unasaini, isifikie tu wakati wa kutoka ndo uanze kwenda kwenye mitandao tena. Ni vizuri tu mkamalizana kimya kimya, afu inakuwa fresh zaidi. Yes.
Okay, tulikuwa tunamuona Hamisi BSS na yule mzungu mwanadada fulani hivi. Mzungu kwanza yupo yule?
Mzungu yupo. Wewe unadhani tumeachana?
Bado hatujaona, maana mzungu alikuchanganya sana mpaka kuna kipindi ukawa unavaa vaa vitopu.
Mzungu yupo.
Kwanza vitopu ilikuwaje issue ya kuvaa vitopu? Ni mapenzi au ni wewe mwenyewe tu usanii kujibrand na vitu kama hivyo?
Unajua jamani, mzungu namjua. Hakuna mtu ambaye hapendi mzungu. Kama wapo basi ni wachache sana katika wengi. Kwa hiyo unapokuwa na mzungu tena, unajua pia hata kuna vitu vingine pia vinafunguka, fursa nyingi. Kwa hiyo mzungu alikuwepo na bado yupo, isipokuwa tu yeye karudi kwenda kuendelea na masomo na mimi niko hapa nyumbani. Kwa hiyo mzungu yupo na bado tunaendelea kuwasiliana na kila kitu kinakuwa sawa. Na niseme tu kwamba swala la kuvaa vitopu ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida kwa sababu mtu kishapenda anaweza kufanya chochote. Kuna watu wana uwezo wa kifedha, wananunulia wapenzi wao magari, wanawajengea majumba, wanafanya vitu vikubwa vya kifahari zaidi. Sasa sisi wengine hatuna, sina uwezo mimi hata kumnunulia baiskeli. Kwa hiyo hata angeniambia nivae nini ningevaa. Kwa hiyo hata wewe nakushauri, mpenzi wako kama unampenda kweli, akwambia hata uvae nini wewe vaa, kwa sababu unampenda. Wakati mwingine pia furaha yako ni bora zaidi kuliko watu wanachokisema. Yes.
Hapo awali ulisema kwamba Hamisi BSS kitu ambacho kinamfanya asitoe back to back ni masuala ya fedha. Ni kwamba mzungu ana hela najua. Ni kwamba ngoja sasa, ni kwamba mzungu asupport kipaji chako, akiamua force mazingira akupe kibunda, mwana baby nenda hichi kashuti, nenda ikarekodi.
Sio kila mzungu sasa ana hela.
Ni kwamba mzungu asupport kipaji au nini?
Mzungu ana support, lakini ikumbukwe tu kwamba sio kila mzungu ana hela. Lakini pia kitu cha pili ni kwamba Kusupport sio lazima tu anisupport kwenye mziki. Yaani kwenye mziki anaweza kanisupport akawa hata anajenga labda, au hata akanunulia gari mfano, au hata akanifanyia nini vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kusupport kwenye mziki kwanza, hata hivyo nyewe kumjua pia ni support tosha. Yes.
Okay, kwenye lile vazi lako la kitopu lile, comment zilikuwa nyingi sana baada ya ile post yako kuonekana umevaa topu nini. Kuna namna labda ilikukata ama ilipunguza mashabiki zako, au kiupande wa kifamilia walikukata, walikusema sana?
Hakuna hata kitu kimoja, isipokuwa tu labda tu ilileta utata kwenye familia, watu ni ugeni kuona mambo hayo. Lakini mbona mambo ya kisasa, mambo ya utandawazi, hata mataifa yaliyoendelea tunaona watu wanafanya vitu kama hivyo. Lakini nikukumbushe tena, nilisema kwamba fanya kitu kinachokupa furaha. Yeah, fanya kitu kinachokupa furaha. Alafu pia wakati huo nilikuwa kwenye mkanganyiko wa mapenzi. Yes.
Okay, sawa. Huyo ni Hamisi BSS na hii ni M Media na mimi ni Nyika the Great 20Z. Make sure una follow na kusubscribe channel yetu na kulike video zetu. Hala.